Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Tabibu TV. Kipindi hewani kinafahamika kwa jina la sitaki kumalizia. Naamini kabisa kama wewe ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa Tabibu TV utakuwa umeshafahamu basi sasa hivi kipindi hewani ni kipindi gani. Lakini kama ni mara ya kwanza, naomba nikwambie tu kuwa kipindi hewani si kingine, kinafahamika kwa jina la Msanii na Mashabiki. Na nayekuletea kipindi hiki kama kawaida si mwingine, nafahamika kwa jina la Froseki Mwaka Nyamale. Karibu sana. Na naamini kabisa basi hapo ulipo unataka kufahamu kwa hamu kabisa leo ndani ya studio za Tabibu nitakuwa na msanii gani, lakini pia leo ndani ya studio za Tabibu basi nitakuwa na shabiki wa msanii gani. Sitaki kukuchosha. Naomba sasa hivi popote shabiki wa msanii upate kuingia ndani ya studio za Tabibu TV. Karibu sana.
Hi.
I miss you jamani, karibu.
Thank you. Thank you.
Karibu sana.
Thank you.
Karibu kae hapo. Mambo vipi?
Poa.
Mpenzi mtazamaji, huyu ndo shabiki wa siku ya leo katika kipindi cha Msanii na Mashabiki. Ndani ya kipindi hiki tutaenda kuongea mengi sana, nitaenda kumuuliza anaitwa nani, anatokea wapi, na sasa hivi basi ni muda wa kwenda kupiga naye story. Dada, unatokea sehemu gani?
Mimi natokea Kigamboni.
Okay.
Ya, naitwa Florida Moses.
Yeah, unaitwa nani wewe? Florida Moses. Florida, tumekuwa tukichat kwenye simu, message, eh? Umekuwa mara nyingi sana unaniambia kwa bwana nataka nikutane na msanii fulani hivi. Napenda uambie watazamaji sasa hivi wewe unampenda sana msanii gani?
Yeah, to be honest, mimi nampenda sana Azma.
Azma.
Yeah.
Kwa nini Azma?
Yeah, napenda tu style yake. Unajua for the first time nasikiliza nyimbo yake nijua kama ni Mkenya. Napenda sana nyimbo za Kenya.
Eh. Mm.
Nikajua ni Mkenya, lakini kuja kufuatilia ni Mtanzania mwenzangu, nikasema wow, anafanya vizuri.
Yeah.
Yeah, kiukweli I'm so happy.
Okay, na nyimbo ambayo ulisikia kwa mara ya kwanza ilikuwa ni nyimbo gani?
Garagasha.
Garagasha.
Yes.
Okay. Nice, kwa unamfuatilia.
Yeah.
Okay. Sound anavyo sound, ana sound kama Mkenya.
Yeah, yani style yake sio Mkenya sana lakini the way nilivyosikia nikaona kama ni Mkenya. Nikaja tena kuangalia sura yake the way alivyo ni kama Mkenya.
Mm.
So nikasema huyu ni Mkenya, lakini kuja kufuatilia nikajua ni Mtanzania.
Mm. Ni Mtanzania.
Yeah.
Okay.
Mhm.
Na utafurahi sana. Kwa uliwahi kuonana naye face to face hata siku moja?
Hapana, hata siku moja. I wish one day nionane naye.
Una naye?
Yeah.
Okay. Na mimi Florida sitaki kukuchosha.
Ndiyo.
Mpenzi mtazamaji, huu ni shabiki wa Azma, eh? Azma Mponda ni shabiki wake. Nilikuwa na chat naye katika simu akaniambia kuwa nataka siku moja basi unikutanishe na Azma. Na mimi nikaona sina iana. Basi Florida, sasa hivi ni wakati wako wa kwenda kukutana na Azma. Hey.
Shubirubiru tutu, shubirubiru tutu.
Dance mama.
Yeah. Hasta la vaste, hasta la vaste, hasta la vaste, hasta la vaste.
Astara basi. Astara. Karibu sana.
Shubirubirub-tup-tup, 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 shubirubirub-tup-tup.
Hasta la vaste, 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 hasta la vaste.
Shorty, show me what you do, girl.
Wapi unakwenda nikufuate, usiache nikaenda nikamate, onyesha ulichopewa ili nidate, kwako nimelewa usiniache, tafurahi ukiridhika na kupata raha, nipe dry moko fanya fastama, iwe na Ibongo ama Kampala, kote tutafika usiwe na papara paparas na mwaga radhi, piga picha shazi niweke wazi, mimi na huyu manzi tuna date et you wanna know more about sex, yes, basi tutacheza na kuswet keti chini ni kuseti ni kupeti best, nipe uhakika niamini, ikiwa utaridhika na mimi tajua nimewini. Hasta la vaste, hasta la vaste, hasta la vaste, hasta la vaste,
Shorty, show me what you do, girl.
hasta la vaste, hasta la vaste, hasta la vaste, hasta la vaste.
Si mgeni wa mapenzi, umenienzi toka enzi, kimapenzi unanifaa. Usilale mbele, usikae mbali, usionegele, weni jali kama zali, mapenzi unaonipa. Aniwe haya, usinifanyie ubaya, nitunzie himaya, usiwagawie mwaya. Mapenzi sio kubeti, usijipeti keti, utapotea.
Ona unavyo haso kunielewa. Ain't go nowhere, siendo poteze. Anyway, haya, usinifanyie ubaya. No, no, no.
Hasta la vaste, hasta la vaste, hasta la vaste.
Mpenzi mtazamaji, leo niko na Azma Mponda. Huyu ni msanii ambaye ametoa nyimbo nyuma, alikuwa anatoa nyimbo lakini ametoa nyimbo ambazo kwa upande wangu kwa kweli Astaravasti ilikuwa ni nyimbo ambayo I think everyone ndani ya Tabibu TV anajua. Ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda sana, lakini shabiki wake yuko pale anafahamika kwa jina la Florida. Jamani, wageni wangu karibuni sana Tabibu TV.
Da, shukrani sana. Nimefurahi kufika hapa.
Yeah, karibu Florida.
Asante.
Asante.
Okay. Azma, ya huyo ni shabiki wako namba moja.
Naam. Nashukuru sana, nashukuru sana. Napo mwanzo kabisa nilikuwa sipati mashabiki wa kike. So napoona kuna watu wa kike ni wananishabikia, something amazing, something good. Yeah.
Ni kweli.
Yeah.
Yeah. Florida, face to face Azma na kwenye nyimbo. Kwanza leo kukutana naye?
Hapana, sijawahi kutana na Azma hata siku moja.
Yeah.
This is first time.
Ah, okay. First time.
Yes.
Okay, katika TV na yani kwenye TV na uso kwa uso. Unamwonaje?
Oh my God, it's just like wow.
Ukenya Ukenya hivi.
Unajua, yeah, for the first time naangalia video yake Astaravasti, nikaona somebody tall.
Yeah. Yeah.
Unajua amepanda nini, lakini he's good.
Okay.
Yeah.
Nimependa, yani nimependa, nimemwona face to face, ili hata siku nyingine nikimwona tena hivyo.
Usishangae.
Yeah.
Yeah.
Okay. Azma jamani karibu sana.
Na asante, nimefurahi kuwa ndani ya Tabibu TV na film niko home.
Yeah. Okay.
Yeah, asante.
Okay, karibu. Yeah, feel at home. Tunaendelea mpenzi mtazamaji, naamini kabisa kwa sasa hivi basi utakuwa umeshafahamu ndani ya studio niko na nani. Kwa pembeni hapa niko na Azma Mponda, mzee wa Astaravasti aka Garagasha.
Yeah.
Ya, lakini pembeni pale niko na shabiki wa Azma Mponda. Sasa hivi basi ni ule wakati wa kwenda kupata historia fupi ya Azma Mponda.
Mi nimekuwa kwenye industry rasmi sana, nimeanza mwaka 2008. Ndio nimeanza kuwa rasmi. Nilikuwa na mdogo wangu ambaye ni Kita. Kita ndo ametengeneza hiyo ngoma ya Astaravasti. By that time nilirelease ngoma kama My Name is Hip Hop. Kuna ngoma nyingine inaitwa Bongo Flava Inakufa, zilifanya vizuri kwa sehemu yake. But 2013 ndo tukaanzisha Tamaduni Music. Nilikuwa na kina Nikki Mbishi, kina One na wengine wengi. So pale nikarelease ngoma ilikuwa inaitwa Kipimo cha Penzi. Ilifanya vizuri sana, ni ngoma ambayo ndo kwanza ililink mimi na Belle 9, kwa sababu Belle 9 alikuwa ni msanii wa kwanza kuandika kwamba huu ni wimbo bora wa mapenzi kwa kutokea Tanzania. Akaniambia, brother, endelea kufanya kazi. Mimi ningekuwa kwenye media ningekuwa naucheza kila baada ya dakika chache, kila baada ya dakika 3. So from there nikamtafuta, tukaanza kuwasiliana, akaniambia tunaweza kufanya kitu. So ile 2013 mimi niliona sina uwezo wa kufanya kazi poa na Belle 9 kwa sababu sikuwa na uwezo wa kufanya video nzuri. So nikaona tu, nikamwambia nitakapokuwa tayari nitakutafuta. So nikaenda zangu Kenya. Nilivyoenda Kenya ndo Kenya nikafanya kazi na wasanii kadhaa kule Kenya kama Khaligraph Jones, ni mwanamuziki mzuri Kenya. So nikiwa Kenya nikakuta kazi zangu zinakubalika zaidi. From there nikaona bora nirudi tena nyumbani, ndo nikamtafuta Belle 9 tukafanya Astaravasti ambao ndo imehit kama hivyo, imefika mbali, nashukuru, imechezwa kwenye platform kubwa Afrika kama MTV na kwingineko kwingi. So that's it.
Okay. Na mpenzi mtazamaji, nami kabisa sasa hivi basi utakuwa umeshafahamu kwa ufupi kidogo Azma ni nani, kwa sababu wengi mmekuwa mkimfuatilia, mmeona mkoa mkitaka kufahamu, maana kuna wengi ambao wanajichanganya na labda Azma ni Mkenya au ni vipi. Kwa hiyo nami ndio kushapata historia fupi. Kinachofuata sasa hivi si kingine, ni ile time ya kwenda kumuuliza maswali. Mimi hapa mtangazaji wako nitamuuliza maswali, lakini pia shabiki wake pale atamuuliza maswali.
Yeah.
Azma tuna moja kwa moja tunaanza kabisa katika swala zima la Kenya.
Sawa.
Yeah, maana watu wengi wengi unaona mpaka shabiki wako hapa anasema kuwa alikuwa nice way from Kenya.
Yeah, from Kenya, yeah, sure.
Yeah. Kwani umekuwa una link sana na Wakenya?
Haijawa bahati, nashangaa tunasema tangu nimeenda Kenya nimekuwa nikionekana zaidi, nimekuwa na ile impact ambayo kila mtu anamuona Azma. But nimekaa Tanzania muda mrefu. Kenya nimeenda mara tatu niseme, kwenda na kurudi. Mara ya kwanza nikakaa mwaka mzima, Mara ya pili nikaenda nikakaa miezi 3, tena time nyingine nikakaa mwezi nadhani. So ndo hizo ambazo nimeenda Kenya. So nahisi tangu nimekuwa nikienda Kenya nafanya kazi ambayo inakuwa ina impact kubwa. So watu wengi ndo wakaanza kuhisi kwamba Azma ni Mkenya, ndo wakanilinki na Wakenya kwa ujumla. Na pia nimekuwa nikiwaleta wasanii wa Kenya huku, ma producers wa Kenya, ili tuje kufanya kazi pamoja.
Oh, safi. Okay.
Yeah.
Nyimbo yako mara kwanza ambayo unaisikia nakwambia Astaraveste.
Yeah. Yeah.
Kwanza ni wasielewi maana ya Astaraveste.
Yeah.
Labda ungetuambia nini maana ya Astaraveste?
Astaraveste manake I'm in love. Astara ni neno la Kilatini linamaanisha sifa ya mwanamke.
Okay.
Vaste ni neno ya Kiingereza, space. Yani so nilifikiri kama mapenzi watu tuna feel tu, yani huwezi kujua kama unampendea mtu wapi, ila unajikuta ni hisia tu una feel. So something within the space. So nikaamua kuita kwamba I'm in love.
Yeah.
So maana ya Astaraveste manake I'm in love.
I'm in love. Kwa hapo kuna Kiingereza kidogo na Kilatini.
Yeah. Na Kilatini.
Okay.
Yeah.
Florida swali.
Yes.
Yeah.
First of all, enda.
We mume wa mtu huyo.
Shukrani sana.
Okay. Yani I'm so happy kumkutana na wewe na maswali mengi mengi, lakini nikuulize tu machache.
Yeah. Nashukuru.
Yeah, ni changamoto gani ambazo una face katika music?
Katika music kuna changamoto nyingi sana. Cha kwanza ni pale ambapo unakuwa unafanya kitu ambacho umewekeza muda wako mwingi, umewekeza kila kitu chako, afu ukakuta mtu mwingine anakichukulia ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Yaani unajua umespend time yako yote. So unakuta mtu anachukulia kitu chako ni cha kawaida. So hiyo ni tatizo kubwa. Na tatizo la pili ambalo nimeliona limekuwa ni changamoto especially kwa East Africa kwa ujumla. Imekuwa sasa hivi hata ufanye kitu kizuri vipi, hujapiga sijui hizo kiki wanaita, unajikuta mtu hawezi kusupport ile 100%. So watu wanataka mpaka kiki kiki, na kuna watu wengine ambao wanapita tu kwa sababu ya kiki, sio kwa sababu mtu ana kitu kizuri. So hizo ni challenging ambazo tunazipata kwenye industry. So far hizo ndio ambazo mimi nimeziona, but mengine ni mengi kupitia tangu nimeanza nashindwa kurekodi mpaka sasa hivi naweza kurekodi video yoyote time yoyote nataka. Nashindwa kufikia media mpaka sasa hivi naweza kufikia media mpaka hapa niko Tabibu TV. So hayo ni mafanikio. So kulikuwa na challenge before ambazo ni ndogo tena sasa hivi.
Okay. Umeongelea swala la kiki hapo.
Yeah.
Kwa upande wako na nimeona kama unaamini kidogo kiki inaweza kumsaidia mtu kumboost.
Sina imani hiyo sana.
Okay.
Ingawa kuna yani impact yake inaonekana, mtu ukifanya kiki unapita, lakini kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa ujue, kiki ina faida mbili. One, labda depending na aina ya kiki ambayo umefanya, lakini inaweza ikakujenga au ikakubomoa.
Yeah. Inaweza kukubomoa.
Kuna watu ambao wanakuheshimu, wanaweza sikuheshimu kwa sababu umefanya kiki. Kwa mfano mzuri, mimi nimesoma IFM. Wakati nasoma IFM nilikuwa waziri mkuu pale chuoni.
Yeah.
So watu wengi walikuwa wananitabiria ningekuwa labda tofauti na hata nilipofanya mziki, watu wanaona wewe ni mkuaje, mbona wewe ungekuwa mbali zaidi. So hicho kinakuwa kwa mimi siwezi kufanya kiki tu ambayo haina mpango, itanishusha.
Itakushusha, yeah.
So na naangalia long run yangu, mimi nataka kuwa nani, nataka kufanya kitu gani kwenye jamii. Kwa kuna kiki nyingine ambazo watu wanazifanya, mimi naona siwezi kuzifanya. Lakini ningekuwa naweza kuzifanya na hakika pia ningekuwa labda mara mbili ya hivi ambavyo nipo. Yeah.
Okay. Azma, nimependa hapo kitu kimoja. Kwa hiyo ulikuwa unapiga pale chuo IFM.
Yeah, sure.
Yeah, okay. Na ulikuwa waziri, mtu mkubwa.
Nilikuwa kiongozi mkubwa sana. Yeah.
Okay. Ulikuwa unachukua masomo gani?
Pale nilisoma Bachelor in Accountants. So mimi ni mhasibu.
Okay.
Yeah.
Uko vizuri.
Yeah.
Okay. Sasa wakati unafanya ulikuwa yaani unasoma unafanya muziki ulikoje?
Nilikuwa nasoma nafanya mziki, na mwanzo kabisa mziki ndio ulionipeleka chuo kwa sababu kuna competition iliandaliwa na TAMWA. TAMWA ni chama cha wanawake nadhani utakuwa unafahamu.
Yeah.
So waliandaa competition ya anti-corruption kwamba mtu atakayeandika wimbo kupinga rushwa akishinda anapewa zawadi. Walikuwa vikundi vingi, nakumbuka wakina hadi Mkoloni alikuwepo. Mkoloni alishika nafasi ya kwanza, mimi nikashika nafasi ya pili, nikashinda, akanipa 1,500,000.
Ah, wow, hongera.
So from that ndo nikawalipa chuo mwaka wa kwanza, nikajipeleka mwenyewe FM. Kwa sababu tangu nilipomaliza form 6 kwetu hawakuweza kunisupport sababu babangu mimi alikuwa hapendi nifanye muziki. So aliniambia kama unataka kusoma inabidi urudi nyumbani. So na mimi sikurudi nyumbani, mwaka ukapita niko mtaani. So ikabidi mwaka unaokuja ndio ikatokea Zari. Nika Shinda, nikalipa ada ya mwaka wa kwanza, nikaanza mwaka wa pili nikagombea uongozi, nikawa nalipwa. Ukiwa kiongozi unalipwa chuoni. So nikawa nalipwa pale, naendelea kusoma, nauza ma t-shirt, nilikuwa na print ma t-shirt yangu Hasta kipindi hicho nilikuwa sikuwa na Hasta Lavasta.
Najua.
Nikawa na print ma t-shirt mengine, nauza hivyo, nasoma.
Baba anataka kutudanganya.
Hapana.
Okay, nice.
Sure.
Sasa umeongelea kuna kitu hapo ni kizuri.
Yeah.
Ulikuwa unaimba huku ulikuwa unasoma huku unafanya mziki.
Yeah.
Na kuna unaniambia hapo baba alikuwa hataki kabisa ufanye mziki.
Yeah, sure.
Sasa katika sasa hivi maana umekuwa unapata matunda, umeona?
Yeah.
Vipi mko pamoja, anakuwa support anakuwaje?
Nashukuru inafikia point kitu chote kama mtu anaona una nia nacho wana support. So nashukuru familia yangu wana support, lakini sana wadogo zangu wamekuwa wakini support since day one kwa sababu mimi ni wa kwanza kwetu. So wadogo zangu wamekuwa nyuma yangu, ndo wananipa courage, kaka unaweza. Na wadogo zangu walikuwa kila wimbo ukipigwa wa mtu kwenye TV wakiwasha, mbona kaka wewe unaweza kuimba zaidi ya huyu, lakini huyu anafanya hivi, umeona? So wananiambia, nikajikuta naenda. So mpaka sasa hivi nashukuru wananisupport. Yeah.
Okay.
Ndio.
Florida, swali jingine.
Yeah. Nilikuwa nataka nifahamu unauchukuliaje mziki, kwa sababu tumeona wengine wanafanya mziki kama biashara, mwingine anafanya mziki kama anaheshimu kama kazi yake, mwingine anafanya tu mziki ili apate kitu fulani au ajulikane.
Yeah. Yeah. Yeah.
So wewe mziki uko katika nafasi gani?
Yeah. Vyote ambavyo umevisema ndo nafanya mziki kwa sababu ya hivyo. Kwanza kabisa mziki ni kazi yangu. So far mimi nimesema nimesomea, sijatafuta ajira kokote.
Okay.
Na cha pili, mziki ni biashara, imekuwa biashara kubwa. Na mziki ni platform ambayo wanasema ni platform ya kujitangaza. Unaona kama mpaka sasa hivi, kwa mfano mzuri nimzungumzie msanii ambaye ametangulia, Diamond Platnumz. Ametoa hadi perfume zile za Chibu.
Yeah.
Lakini Chibu zingekuwa hana jina, sidhani kama kuna mtu angeweza kununua perfume ya 150,000. Lakini sasa hivi anauza kwa sababu amepata watu ambao wanamfahamu, amekuwa brand.
Ni kweli.
Kwenye sisi kwenye uchumi tunaita kitu hiyo inaita goodwill. Yaani ametengeneza goodwill. Goodwill ni good name. Yaani ametengeneza jina lake. Kwa hiyo anauza kupitia jina. So mimi nafanya muziki watu wanifahamu. Wakinifahamu naweza kuwa na biashara nyingi, nitaleta ma t-shirt ya Hasta Lavasta, nitaleta vitu kibao, kwa hiyo nitakuwa na wateja ambao watanunua. Nafanya muziki pia ni biashara ambayo imekuwa ni biashara serious sasa hivi. Watu wengi wanafanya show za kimataifa na ni kazi ambayo ni kazi ya kudumu, inatoa ajira kwa watu wengi.
Ni kweli.
Na nadhani kwa mfano, angalia, napenda kumzungumzia Diamond. Napenda, yeah, yuko vizuri kwenye terms ya entrepreneurship.
Yuko vizuri. Yeah, na wengine pia.
Ameajiri watu wengi. Umenielewa? So ni ajira kubwa. So I think that nauchukulia muziki kama kazi.
Okay. Okay. Azma, nikirudi katika mwanzoni katika nyimbo zako, ilikuwa ngumu, eh?
Yeah.
Hapa nakuwa naongelea hip hop, yani ile hip hop hip hop ngumu.
Yeah.
Na sasa hivi naona kidogo kama umelegeza hivi.
Nimelainika, eh.
Kulikoni?
Kikubwa is all about kupokea mabadiliko. Muziki sasa hivi unabadilika.
Yeah.
Unabadilika sio Tanzania tu, hata ukiangalia USA na kwingineko kwingi, muziki unakuwa, unabadilika, una change. Kama hakuna change, hakuna maendeleo. Maendeleo lazima kuwe na change, ndio tunaona maendeleo yanakuja. So niko katika kipindi cha mabadiliko. Nilifanya sana, nikarekodi album nyingi, umeona, ambazo hazikunifikisha sehemu yoyote kubwa. Lakini sasa hivi ambayo nimefanya, kila mtu anaweza kuangalia kazi yangu, kila mtu anaweza kupenda kazi yangu. So nahisi nataka kuwa na coverage kubwa ya watu ili waweze kunielewa.
Ni kweli.
Na niko na album yangu ya pili inaitwa Azma Attack. Sijarelease. Album yangu ya kwanza ilitoka, ilikuwa inaitwa Love Stories. Ilikuwa na nyimbo 18.
Naifahamu.
So hiyo ya pili ni hip hop sana album hiyo. Mpaka sasa hivi niliacha kuitoa, nikasema Mwenyezi Mungu akinijalia, nikifika sehemu ambayo nahisi itakuwa ni kubwa kwangu, hata at least niweze kutoa nakala nyingi nigawe bure, watu wengi wapate shule. Sema tofauti ya huu mziki ambao watu wanauona sasa hizi, hizi garagasha, hizi Hasta Lavaste, ni mziki ambao tunaandika, mimi kama msanii naandika nikiwa at ease, yani na rest tunaandika vitu vidogo, lakini watu wanasema Azma noma. Lakini mimi nilikuwa naandika vitu huko nyuma nasoma. Kuna nyimbo yangu kama Wanasubiri Nife, kuna nyimbo yangu kama Mungu Inusuru Tanzania. Yaani inabidi nisome kwanza ndo niandike. Lakini nilipofanya vile watu hawakunielewa.
Yeah.
Ila sasa hivi naandika tu, hata niko chumbani naangalia TV naandika fresh, watu wanaelewa. So nafanya kwa ajili ya watu wengi waweze kunielewa na kunipata.
Okay.
Yeah.
Turudi sasa katika yale mambo yetu ya tunasema personal issues.
Yeah.
Azma nimeona mwana hip hop, lakini mwana hip hop ambaye uko vizuri kwenye mahaba.
King of love stories.
King of love story.
Azma ni king of love stories.
Na ndio maana uko open sana. Naona mama pale unamweka wazi.
Yeah. Katika kitu kimoja ambacho watu hatujui kwenye mahusiano. Sema imetokea tu dunia sasa hivi watu wengi tumekuwa sio waaminifu. So mtu ukiwa sio mwaminifu, it's hard to display things. Yani kuacha tu vitu viwe open. Lakini inafikia point unaweza ukaacha vitu vyako vikawa open. Kwa sababu kitu ambacho kama hata juzi nadhani nimeandika status yangu moja. Watu tunashindwa kujua kwamba kuna sasa hivi mwanamke ambacho wewe unataka kukisikia kutoka kwa mpenzi wako ndio ambacho mpenzi wako wa kiume na anataka kusikia kutoka kwako.
Florida umeipata hiyo.
Kwa hiyo sasa yani inatakiwa tupendane, yani kwamba kama wewe unataka kuambia baby I love you every time, na wewe uwe una uwezo wa kusema baby I love you every time. Sio mimi tu ndo nakwambia wewe baby I love you every time baby, umeona? So niko katika mahusiano, niko na mtu, tunaishi pamoja, tuna plan kufika sehemu ambayo itaweza kutufikisha kama Mwenyezi Mungu akijalia.
Amina, na itakuwa.
Yeah, lakini it's easy. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mtoto Mwarabu ule. Mtoto mkali. Hongera zako bana, Mungu ajalie afanikishie.
Hasta la vaste. Hasta la vaste. Yeah, nashukuru. It's all about no, ni mix ya Mtaliano na Mwafrika, so ni Africast.
Love, yeah. Okay.
Yeah.
Una watoto?
Bado sina mtoto, sijafanikiwa kuwa na mtoto bado.
Okay.
Na nilikuwa sijasettle niseme. Yaani unajua kama hapo ulikuwa na move, mimi ni artist kwanza ambaye napenda kutembea tembea, utanikuta Tanzania hii nimevuruga.
Okay.
Kwanza albamu yangu ya kwanza ya Love Stories nilikuwa nauza mwenyewe. Napanda gari, naenda labda Dodoma, na post kwenye Facebook. Jamani, watu mko Dodoma wangapi wanataka albamu yangu ya Love Stories? Wanatokea watu watano wakinunua, nakaa hapo Dodoma na survive siku ngapi, naenda napanda gari naenda Singida. Niko Singida, wangapi wanataka albamu yangu? Nimeuza albamu yangu kwa mtindo. Kwa hiyo nimetembea Tanzania. So nilikuwa nahisi sijawa tayari ku settle na mtu. So inafikia point unajiona umri unaenda, unakuwa mtu mzima, you need to settle down.
Okay.
So yeah.
Okay, na kwa sababu umeniambia hapo kwa inabidi uwe mwaminifu.
Yeah.
Unawaambia nini wale wazee wa michepuko?
Michepuko ni hatari, ukikamatwa na ni hatari, yani ni hatari tu kwa kila kitu. Kama unaenda tu hautumii kinga ufanye nini, something not good. We need to be at least kila mtu awe proud na mwenzie, kwa sababu the more hujatulia unamsababisha hadi mwenzio yani achukulike poa. Umeona? Lakini kama wote tunakuwa tuna mahusiano ambayo kila mmoja anamwamini mwenzie, tunaweza fanya kitu ambacho kikawa poa. So nawaambia kuwa na mpenzi mmoja, na kuna wengine ambazo dini zinaruhusu uwe na wapenzi wawili watatu, uwe na wanawake wawili watatu, lakini wawe ni halali.
Mke.
Umeona? Yeah, that's it.
Ni kweli. Okay, na sasa turudi katika swala zima la Garagasha.
Yeah.
Florida uliniambia kuna utaka umuulize, naomba umuulize sasa hivi kuhusiana na Garagasha.
Yeah, nilikuwa nataka nikuulize, yani kwa sababu nilisikiza ule wimbo wake wa kwanza Hasta la Vasta, yes.
Hasta la vaste. Yeah.
Nimeona uko tofauti kidogo na Garagasha.
Garagasha, yeah.
Yeah. Sasa imekuwaje, umechange kidogo?
Kwanza kwenye Garagasha nimerudi kwenye root yangu ya hip hop.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwenye Hasta la Vaste nilibadilika sana. Na nilikuwa nataka nibadilike at least kama nyimbo 3 4 ziwe kwenye mahadhi ya Hasta la Vaste. Lakini hapa kati wakati najiandaa kufanya ku release project nyingine, ndio ikawa imetokea ambacho mmekisema mwanzo. Watu wengi wakawa wanajua Azma ni Mkenya, ni Mkenya. So nikasema mimi watu man, kwani watu wanajua mimi ni Mkenya? Labda kwa sababu ya hizi ngoma ambazo nimefanya. Lakini nikasema ngoja nirudi kwenye original yangu ambao nitafute watu wa asili yangu. Mimi nimezaliwa Mbeya, nimesoma Mbeya. So nikaona ngoja nimtafute mheshimiwa mbunge wangu ambaye ni Sugu Jongwe.
Yeah. Umetisha?
Nikamtafuta hizo business ambayo amekuwa akituwakilisha Mbeya kwa muda mrefu. Nikamtafuta na Abela ambaye yuko pamoja na Izo. So tukafanya kitu ambacho ni cha originality yetu. So hao watu wote ni artist wa hip hop hao, Izo na Sugu.
Yeah. Naona.
So ilikuwa siwezi kumleta Sugu kwenye ngoma kama Hasta la Vaste.
Ni kweli.
Kwa hiyo ikabidi nimlete kwenye misingi yake, nifanye kitu, ndo tumefanya Garagasha imekuwa kubwa. Yeah.
Okay. Na labda tutake kufahamu kidogo kwa upande wa mheshimiwa hapo, Mheshimiwa Sugu, eh?
Yeah. Yeah.
Wanamuita Sugu.
Sugu, Sugu moto chini, Sugu moto chini. Ah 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 ah. Yeah.
Ilikuwaje? Kwa sababu ni mheshimiwa jamani, eh? Alafu mwanangu nipe mkono tu kwanza, yaani umetisha.
Nashukuru sana, asante sana, shukrani.
Fanya na mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay. Yeah, ilikuwaje?
Yeah.
Kufanya kazi na Sugu kwanza ilikuwa ni experience poa, kwa sababu unafanya kazi na kiongozi mkubwa wa serikali.
Mm. Okay. Mm. Mm.
So nilimcheki mwanzo, mimi nilikuwa nimeshaweka part zangu.
Mm.
Kwanza nilianza mimi niliweka part verse yangu ya kwanza nikaweka, nikamcheki hizo.
Mm.
Nikamwambia man nataka uweke, akaniambia nitumie nisikilize, nikamtumia na verse yangu naye akapenda akaweka.
Mm. Mm. Mm.
Tukawa tuko mimi na hizo, nikamcheki mheshimiwa na ningependa kufanya kazi, akasema naomba nisikize mdundo, kama nitapenda nitafanya.
Ah, akuleta pozi, alikubali haraka haraka.
Nikamtumia tu kwenye nani, akasikiliza, akaniambia nataka kufanya.
Mm.
By that time mimi nilikuwa Kenya.
Safi. Mm.
So imagine kama hakuleta pause. Mimi niko Kenya, akaenda studio, akamtafuta mdogo wangu Kita, akaenda akarekodi, mimi sipo, na akanitumia kwenye WhatsApp, mimi nimeshamaliza.
Mm. Mm. Jamani. Mm.
So ikawa hivyo. Ila kwenye video ndo tulihangaika mara mbili tatu, kwa sababu tulikuwa kila tukipanga video anapata dharura ya chama, so inatakiwa mara kikao mara wapi, so tunashindwa kufanya siku hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Tuelisha mara tatu, lakini mwisho wa siku tukamaliza kazi, ikawa ni kazi poa sana.
Mm, okay. Okay, heshima yako mkuu, umetisha.
Yeah. Yeah.
Frida, una swali jingine?
No, kwangu imeisha.
Yameisha.
Yameisha.
Kwa umefurahi tu kumuona.
Yeah, I'm so happy.
Nimefurahi pia kukuona sana sana, yani sana.
Okay.
Yeah.
Mimi na maswali jamani, naendelea. Wewe umeishiwa? Mimi nauliza. Sasa hivi nimeangalia naona Astaravasti. Kwanza pongezi, video zako zote ni kali.
Yeah. Asante sana, shukran.
Okay, nikiangalia Astaravasti na hii Garagasha, kwanza nataka nifahamu hii Garagasha umeshutia wapi?
Yeah. Yeah. Garagasha nimeshutia hapa hapa Dar es Salaam, Masaki.
Masaki.
Yeah.
Wow, na video ni kali.
Asante sana. Na kitu behind Garagasha, amefanya producer kutoka Mbeya Kita akishirikiana na Ngwesa.
Mm. Mm. Mm.
Video amefanya mdogo wangu mwingine ambaye ndo director.
Mm.
Hii ndo video yake ya kwanza.
Mm.
So unaweza ona ni video yake ya kwanza commercial.
Mm.
Anafanyaga tu video za maharusi za nini, yuko vizuri sana.
Okay.
So imefanyika hapa.
Mm.
Astaravasti alitengeneza Kita huyu mdogo wangu, lakini video nikamleta Kevin Bosco, director mkubwa kutoka Kenya.
Mm.
So akaweza kufanya video na yenyewe tulifanyia Dar es Salaam hapa hapa.
Mm.
So zote zimefanyika Dar es Salaam Tanzania.
Wow, nice. Wewe umekuwa ni mmoja wa wasanii wazalendo kiukweli.
Yeah.
Na ukiangalia hata nyimbo zako umeona eh? Yaani unaona kabisa mazingira yani Tanzania.
Yeah.
Je, kwa upande wako una plani ya kufanya ni video nyingine nje ya nchi?
Video za nje ya nchi zitakuja kwa sababu kuna sehemu nyingine lazima ni move niende nje ya nchi. Kwanza Astaravasti imeniletea coverage kubwa sana.
Mm.
Kwa kupitia Astaravasti nimefanya collaboration na msanii wa kutoka Nigeria anaitwa KC, ila anaishi UK.
Mm. Mm. Mm, namfahamu.
So it means kama nitaenda kushoot video, it means I have to go to UK.
Mm. Mm.
Nimefanya kazi na msanii yuko USA, ni Mkongo lakini amesainiwa Roc Nation ya Jay-Z.
Mm.
So pia na kazi naye.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kama ikitokea chance ya kwenda kufanya video nitaenda kufanya nje.
Mm. Mm.
So pia niko na video na ambayo nilikuwa nasema ingefuata, nimefanya na mzungu mmoja wa Kenya, ni balozi wa Kenya kutoka Israel.
Mm. Mm. Okay.
Anaitwa Gilad, anaimba sana. So nimefanya naye na hii ni project ambayo naweza nikamleta akaja Tanzania au mimi nikaenda Kenya kushoot.
Mm. Mm.
So nikienda kushoot Kenya nitakuwa nimeenda nje ya nchi au Kenya sio nje ya nchi.
Okay. Mm. Ah, Kenya si East Africa haina shida.
So nitakuwa nimeenda huko, but pia niko na collab nyingine nyingi za.
Mm.
Yeah.
Okay, Mungu akusaidie na kusimamie.
Nashukuru sana.
Okay, na kuna kitu umenishtua hapo.
Yeah.
Unajua KCE na jina kitu kama hicho.
Yeah.
Yeah, ni msanii mkubwa kiukweli.
Yeah.
Yeah, si msanii wa nchi.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukapata connection naye?
Astaravasti imeenda. So unajua kazi yako ikiwa inachezwa kwenye mid platform kubwa, kuna wasanii wewe wanakuwa wanafuatilia.
Ah. Nimeona MTV Base. Mm.
So ambapo inachezwa MTV, nikakuta watu wananiambia, we can work man, you have nice flows.
Mm. Salute.
So mtu unakuta hajaelewa chochote, anatoa Astaravasti, hapo anakuja wapi naona kwenda nikufuate, umeona?
Mm. Mm. Eh.
So anapenda tu the way you flow.
Eh.
So anasema tufanye, tukafanya, mimi nikamtumia sauti zangu.
Yeah. Mm.
So we are on, tuko kwenye mipango ya kufanya video.
Mm.
Yeah.
Okay, nice. Turudi katika collabo, umeona eh?
Yeah.
Nimeona hii ya Astaravasti ulimshirikisha Belle 9.
Yeah.
Yeah. Ilikuwaje yeye ndo, yani ilikuwaje ulimtumia yeye nyimbo au yeye ndo alitaka afanye collabo?
Belle 9 is my brother, is my friend.
Okay.
He's a cool guy, yani mtu poa sana kwanza Belle 9.
Mm. Mm.
So tulikaa naye, the good thing tumeandikia nyimbo tukiwa nyumbani kwangu.
Mm.
So na tulikuwa mimi na mdogo wangu ambaye wa kike ananifuata, Tulikuwa na Belle 9, alikuwa na mtoto wake na mke wake.
Mm.
Kwa hiyo tumeandika, tumekaa kama familia.
Mm.
Mimi nilikuwa verse ya kwanza niliandika tu peke yangu, nikaenda nikarekodi, nikawa namsubiria yeye, nikawa nimeweka na zile hasta la vaste, tumebakiza zile place za kuitikia ambazo ameitikia yeye.
Mm. Mm.
So tukakaa nyumbani tukaandika pamoja verse ya pili, tukashare hadi mtoto wake anaimba.
Mm.
Mtoto wake alikuwa anaimba pale, anie haya sinifanyie ubana, na alikuwa nikifika tu pale, you wanna know more about sex, yani hiyo ndo anaipiga backup.
Mm. Mm. Mm.
So it was something amazing.
Eh.
So tulifanya ikiwa katika love na Belle 9, tumefanya nyumbani, tumeandika nyumbani, tunatoka pamoja kwenye gari yake tunaenda studio kurekodi.
Mm. Mm.
So tumefanya kama brothers. Yeah. So namheshimu sana Belle 9.
Okay. Mm.
Yeah.
Okay, nikirudi katika upande wa majina ya nyimbo zako, umeona eh?
Yeah.
Astaravaste, Garagasha.
Yeah.
Mi Garagasha sijui.
Garagasha manake chakaza, chakaza au puna.
Cheka. Mm.
Garagasha ni neno la mtaa, limetokea kwenye mazingira ya kucheza kamari.
Okay.
Wakisema mtu amekugaragasha, jamaa ametugaragasha leo, yani amewapuna, amewachakaza.
Ah. Mm. Mm. Mm.
So mimi nimeona kama kwenye industry naona kamwanga fulani kwamba nakuja kugaragasha mazee, nakuja kugaragasha eh.
Mm. All the best. Okay.
Yeah.
Ah, kwa ina maana hiyo.
Yeah.
Na ndani ya mistari ya hii Garagasha kuna kama vidongo vimevitoa kwa watu.
Kidogo nasema hivi
Ni kweli kuna ile moja ambayo umesema kama wanajisikia sijui.
nasema ndio maana wanashine hata wepesi, wanajua hata wakishindwa kuconfess.
Eh. Mm.
Yani, it's all about kwamba sometimes yani kwenye industry watu wanaopewa nafasi sio wale ambao wana deserve.
Mm. Mm.
Yani inatokea wanao deserve.
Oh. Mm.
Mimi mwenyewe kuna watu naogopa nikisikiza kazi zao
Mm. Mmoja hapo nani labda utuambie.
wako wengi sana.
Mm.
Kwanza mimi nimetoka kwenye familia ya watu ambao wanajua Tamaduni Music. Tamaduni Music, hebu niambie, ukimsikiza Nikki Mbishi unaona nini?
Mm. Mm.
Ukimsikiza One unaona nini?
Mm.
Ukimsikiza Songa, ukimsikiza P the MC, Zaidi, Nash MC, yani wanafanya.
Hatari. Mm.
Lakini je, Nikki Mbishi ana coverage kuliko Harmorapa?
Mm. Wewe unaogopa.
Lakini mwingine mwisho wa siku it's all about, I'm just saying kwamba
Eh. Mm.
sometimes ndo inakuwaga hivyo. Yeah.
Ya, ni kweli.
Yeah.
Okay, lakini unachoongea kweli ni Kimbishi uko vizuri.
Yeah. Yeah.
Na kiukweli jamani, hapa ameongea point na wala hatuna haja kupepesa macho. Kwa kweli kuna baadhi ya waandishi wa habari unajua, yani mtu unakuta anatumia nafasi kwa sama, labda unakuta ana kipaji kabisa, umeona, ana uwezo wa kuimba vizuri, lakini tu zile favor unajua si kitu kizuri.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo tuache mambo hayo jamani, kama mtu ana kipaji chake tuwasapoti, tuwape, yani usitake kitu fulani mpaka ufanikishe. Umeona eh?
Yeah.
Yeah, tuwasapoti.